Bana, iko vizuri design hapa. Bwana, tuko mjini na kuita Taveta hapa, si unaelewa? Hii ndio mitaa yetu na mitaa imetukuza vile ambavyo inavyokuwa. Hili ni chocholo, lakini sio chocholo unaoliangalia, ila gari zinapita hapa. Oya, ni mimi wewe mwenyewe baba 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 la lila baba Prince Evani. Bwana, tumekuja kwa mwanetu ambaye anatufanya sisi mjini tunapendeza kwenye hivi vichwa. So mwingine anamuita Chady Love mwanangu. Huyu jamani mnyama kinoma noma na anafanya mambo makubwa zaidi hapa town town, wanamuelewa maeneo ya Taveta. Nikasema siwezi kupita kimya kimya, ili kupromise nitafanya naye interview. Ni huyu mwanetu anawafanya watoto wa mjini wanang'aa kinoma umo vichwani. Hii ndo maskani yake na anafanya vizuri kinoma, na sasa hivi anaendelea na kazi. Oa, twenzetu tukajitia pirika mji utujue vizuri. Njoo. Njoo na mimi, njoo na mimi mzee. Huyu hapa mwana Chadi wewe. Unyama mwingi ujue. Hatari mzee.
Bwana bomba.
Kazi zinaendelea.
Mwanangu, kazi zinaenda, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Mimi nikasema sikuacha hapa hapa, inabidi tuendelee na kazi, watu wajue kwamba Chadi unyama wake anafanya kama hivi.
Eh bwana, iko hivyo mwanangu, tunashukuru Mungu tuko hapa tunakazia mameni mwanangu.
Historia ni fupi mzee, tulianzia mbali sana. Tumeanza hizi kazi mwaka gani mzee?
Dai bwana, hizi kazi kitambo mwana, tangia shule tumeanza na kiwembe tena mpaka tunakuja kudondoka katika masuala ya mashine mpaka tunakuwepo hapa mzee.
Ni wachache sana ambao labda watataka kujua historia ilikuwaje, lakini tulianzia kwenye viwembe mashuleni, lakini baadaye tukaamua kuja mtaani zaidi kufanya kweli, na ni kweli tunafanya na tunaona nini ambacho kinachokuwa kinaenda. Najua changamoto ni nyingi. Je, purukushani za hapa na pale tulizopitia ni zipi mpaka leo tuna shine kinoma noma na tunakuwa tumefungua cha kwetu na tunaendelea nacho?
Ai bwana, mimi naamini kwamba kila kitu ni nia na kila kitu utayari, kwa sababu ukishakuwa na utayari wa vitu kama hivi hapa, basi siku zote utajipigania kwamba unataka kusimama katika sehemu gani, au sio? Kwa kipande wangu mimi niko na dai bana, kutokana na harakati zangu bwana, kitu ambacho nakifeel sana ni masuala ya nywele bwana, umeona? Kwa hiyo ndio maana nikaona kwanza acha nikazia katika viwembe na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho wa siku nikaona bwana viwembe inakuwa issue. Unajua kila siku viwembe vinatoka, lakini huwezi kumnyoa mtu na makonzi kila siku. Kwa hiyo lazima upate mashine ili upate kwenda faster, mambo mengine yapande kwa katika mstari, usielewa? Iko kama hivyo bro.
Tunaamini kwenye hiyo, lakini kabla ya kufanya kazi hizi pia tulikuwa na mishemishe tunazifanya. Bwana alikuwa anapata zile story kwamba jamaa alikuwa anasimama kwenye maharusi nini, anahudumia hudumia watu. Tumeacha ile kazi ambayo tunaendelea nayo.
Ah, ile kazi kwanza nimestop mwanangu kwanza. Ile kazi nimestop kwanza kwa sababu unajua mambo mengi, au sio? Kwa hiyo harakati zile pale za kwenda kupamba, kwenda kusimamia simamia katika mambo yale pale, inabidi kwanza nakula muda au vipi? Alafu nakuta kuna washikaji wanapiga simu, bwana tunataka saluni hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta unaangalia kipi ambacho inakuwa ni best zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo kipana mimi nikaona bwana huku saa shows zinakuwepo vipi na kwenda, lakini acha nisimamie katika upande ambao mimi naupenda zaidi, kwa sababu kile ni kitu cha kawaida tu, kwa mtu yote anaweza kafanya mambo mengine akaenda. Ni vitu vingi tu sana, marangi, majiksa ni vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku naona ngoja tulie sehemu moja.
Najua changamoto zipo nyingi sana kwenye kazi na huwa kupigwa majungu kawaida, kuchukua bebe za watu wanaongea sana. Tunaanzia hapo mzee, tuishi nalo hili swali la kibabe.
Ah, hamna, unajua bana Uswahilini bwana, hapo kama mtoto wa kiume siku zote yani hivyo vitu vinakuwepo, au sio? Kwa hiyo wakati una haso unazunguka na watu, watu wanakuona au vipi? Kwa hiyo watu wanakufuatilia unafanya kitu gani. Kwa hiyo kile unachokifuatilia ndio anakuja na kitafutia timing ya kuja kukiongea, umeona? Lakini kwa upande wangu mimi kwamba naangalia kwamba bwana hichi kitu hata watu wanapoona je inakuaje? Kwa sababu kama bebe zipo nyingi, au sio? Lakini unachagua mama mtu mmoja ambaye ametulia au vipi? Alafu unajua bwana mama yenu huyo hapa huyo. Kwa hiyo kelele kelele nini inakuwa hazipo yani. Kwa hiyo na switch off hiyo, tunaangalia mambo ya ustaarabu yani.
Na vipi kuhusiana na ule ugomvi waliopigana wale, vipi tulishamaliza hivi zile mali?
Ah, kule kwa kitu mzee. Yaishe mwanangu. Na mimi mwanangu sijapiganisha. Labda Mnyamwezi hapa. Mnyamwezi ashapiganisha sana hapa mshikaji.
Usitanie.
Ah, mwanangu kitambo mwanangu. Jamaa anajua. Pieces zinamgombeania sana. Sasa unamuona mshikaji kama kafanana na mtu fulani, hivyo mchore. Kibongo bongo. Fanana na nani mshikaji?
Kibongo bongo
Kuna mtu kimpatia mimi nikasema yes mwanangu unafuatilia.
lazima nimwangalie ni wale waimbaji wa walikuwa wanajiita nani?
Yeah.
Walikuwa wanajiita wako Offside Trick.
Achana nao. Kibongo bongo.
Ndio.
Kibongo bongo bwana mchizi yani. Kama unamwangalia vizuri kwa jicho la tatu. Hebu mchore fresh kwanza. Alafu nakwambia.
Namchora ninamtafuta nani wanaitwa, ngoja. Jina lake limenitoka kidogo mshikaji. Walikuwa wako wawili, walikuwa wanapiga sana na Emedi PhD, walikuwa wako closing sana.
Bwana katika uimbaji hivyo. Katika uimbaji. Bwana mchizi muone kana fanana na platform mshikaji.
Ni kweli, ni kweli, nakubali kazi, nakubali kazi. Itabidi tuongee tu naye, inakuwaje bro?
Magaa.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shaukani.
Sholkani.
Ehe.
Bwana, Sholkani wa mapenzi au Sholkani vipi sijaelewa je?
Huyo huyo.
Nimefurahi sana. Vipi huduma zinaendeleaje hapa? Naona Chadi anazidi kuweka nywele sawa na kila mmoja anaelewa nini ambacho anachokifanya kwenye kichwa chake.
Ndo kama hivyo yani fresh tu.
Nadhani unamuelewa sana kitaa cha Taveta. Wewe unaishi wapi mzee?
Niko hapa hapa Taveta.
Hapa hapa Taveta.
Ndio.
Najua ametoka kwenye saluni nyingine ambayo alikuwa ameajiriwa, sasa hivi ameamua kufungua saluni yake. Kwa upande wenu imekuwaje wepesi wake kuweza kufanya naye kazi?
Fresh sana yani.
Big up za kutosha, sio?
Sana yani.
Unamwambia maneno gani ukiwa kama kijana mwenzako katika masuala ya kazi na masuala ya mambo ya mapenzi na nini? Mzungumza naye anakusikia hapa live bila chenga mzee, ndio kana Chap TV.
Achane na mapenzi, afanye kazi.
Au vipi mzee?
Ndo hivyo.
Inatisha sana.
Bali.
Mimi nafurahi sana. Oya, sio kwamba mwana tumemaliza naye, kuna mshikaji pia yupo. Hatujajua ni nani, lakini tutaka kujua mengi sana. Najua nimetembea na nimefika maeneo, mimi lazima nijitie pirika mji unijue. Nijiambie bro.
Shwari.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Ali Omar.
Bwana, nyie ndo watu ambao mnaisumbua Taveta, maana nimeona hiyo Taveta City ndo mnaisumbua Taveta kwa ubaya zaidi. Naona mziki ulipigwa wiki nzima.
Ndiyo, hamna noma, sisi ndo mabingwa wa Taveta City.
Yaani ngoja turudi hapo kwenye ubingwa. Kuna ubingwa na siri zake zinakuwa ni nyingi sana, na mliperform na mkafanya vizuri, lakini ni wachache ambao wanaweza kuperform. Tuseme kwamba ni klabu ambayo imekaa vizuri, na tuseme kwamba ina maana management yenu ilisimama vile ambavyo inavyotakiwa, au kuna kitu gani, kuna siri gani hapa ambayo mpaka iliyofanya ubingwa kuweza kuchukua na kutupigia wiki nzima mziki mzee?
Umoja tu, umoja tu, tulikaa sote tukawa tuko sawa, kitu sote tukawa tuko kitu kimoja na tukafanikiwa kuchukua ubingwa.
Umoja. Bwana, hapo hapo kwa majina maarufu unaitwa nani hapa mtaani Taveta?
Umaarufu wangu unaitwa Gerard.
Wewe ni mchezaji na unaonekana kichezaji mzee. Tunabaki hapa hapa au tunataka tuvuke maji tukafanye makubwa zaidi kwenye timu nyingine?
Hapa hapa tubaki hapa hapa.
Tunabaki hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Wengi wanasema kwamba hapa timu kwenye masuala kwenye masuala ya ulipaji uko chini sana, lakini Tanzania bara kule ulipaji uko mzuri. Wewe unaizungumziaje?
Sasa hapa ulipaji kidogo ni mdogo, ila Tanzania bara maslahi ni mazuri sana.
Sasa tuone kama tuna chance ya kuweza kutoka hapa na kwenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Kea naweza nikafanya kazi.
Bana, sasa na nadhani tuna family hapa. Tutafanyaje?
Ndo tunapigania pigania, ikitokea chance itabidi tufanye kazi tu.
Nadhani Tanzania bara kuna timu kubwa tatu ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa hizi. Tunaisemea Azam, tunaisemea Simba na Yanga. Wapi opportunity ikitoka kwa upande wako itakuwa ni rahisi sana kwenda kufanya mzee?
Wananchi Yanga ya Afrika
Yanga Africa unaielewa sana.
sana na
Nadhani pale tunataka kufanya kazi hata na Mayele, ndani pale kulikuwa kuna na Fiston Mayele.
Bakari Salum Shua Boy, Yannick Bangala Litombo.
Bana. Kazi kubwa mimi nimeelewa sana mzee, na nimefurahi kwa sababu ni mtu ambaye uko honest kwamba unawezekana timu gani utakwenda kufanya nayo kazi. Maoni yako ni yapi kwa hapa nyumbani Zanzibar kuhusiana na wachezaji mpira kwa ujumla? Nini kifanyike mradi kuweza kuboresha mpira wetu uweze kuwa mzuri zaidi?
Viongozi tu wakae pamoja, yalikuwa yapo sawa yeke sawa ili mpira wetu ukue.
Unazungumza vipi kuhusiana na timu yako ambayo Taveta hapa nyumbani? Wewe kama wewe, uongozi ufanye nini, uongeze uboreshe nini zaidi ili mradi watu waweze kuona kinafanyika zaidi na zaidi vile ambavyo mnavyotaka?
Walichokifanya mwaka jana, mwaka huu wazidishe mara mbili ili tuendelee kuchukua ubingwa msimu unaofuata.
Bwana, mimi nafurahi sana. Kwa majina maarufu unaitwa nani umesema?
Gerard, Gerard.
Gerard. Bwana, mimi nafurahi sana bwana Gerard, tumepiga story mbili tatu na mimi nakuwa nazidi kufurahi. Tumekutana katika kibanda cha mzee mwenyewe. Yaani hii ni mali kali kubwa sana, anamuita Chady Love. Oya, umeshoot ile nani t-shirt yake nyuma? Mzee, t-shirt imeandikwa Chady Love. Inabidi kwanza kuibomoa vizuri, unyama mwingi mzee. Hihi. Oya, humu unajua ndo tunapoishi kimjini mjini. Lazima tutembee naye ndugu yetu, tunako kumpeleka. Dakika zetu 15 za kibabe zaidi za maangamizi tumechapa vile ambavyo inavyokuwa. So mwingine ni baba la baba, baba la lila. Tunafanya kwetu na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Huyu jamaa ndo anafanyaga mimi napendeza kichwani. Na ni kweli so mimi tu, mpaka director pia naye pia anakuwa anapendeza hapa. Tunafanyaje kimjini mjini?
Si ndio watoto wa mjini ambao tunapendeza kwenye pande hiki hapa maeneo ya Taveta. Karibu sana Taveta City huku bwana, ndo kuna timu kali ambayo ilifanya vizuri zaidi na ikachukua, ilipiga mziki wiki nzima, watu hawajalala. Unaamini hiyo? Baki na mimi kuweza kupata story kali zaidi ambazo zina trend kutoka huku mtaani kwetu. Oya, tunaishi nao kitakatifu japokuwa hawana kwa kutupeleka hivyo yani. Nasema oh, mwanangu niko busy, nikasema wacha tujitupie pande hizi hapa.
Show mwanangu fresh mwanangu, tuko hapa, Mungu anasaidia, tunaishi kama hivi mwanangu, haina noma. Shout out kwa watu mwanangu.
Wadau wakitaka kuja labda kuja kujitupia pande hizi hapa inakuwaje?
Bwana fresh mbona namba nimeweka hata kama geti ilikuwa nimefunga hapo, namba ziko hapa, masufuri yote yako hapo mwanangu. Kwa hiyo ukija mwanangu geti limebanwa, unaona check it kwanza hiyo ni fresh.
Unyama mwingi, mimi nafurahi sana. Oya, nadhani tumemaliza na Chadi pamoja na wana ambao wapo katika hii eneo zuri sana la saruni yake ambao wanafanya vizuri. Hao ni vijana ambao sisi tunazidi kuwa support kila siku, wanachokifanya kikubwa na sisi lazima tudili nao vile ambavyo inavyotakiwa kuwa. Mimi sina mengi zaidi, tukutane baadaye baadaye hivi katika kipindi chetu hiki kipendwa zaidi mtaani kwako. Ni huyo mimi Baba de Baba Papo Lelila Baba Prince Ivan. Sina kwa kupeleka, usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Chap TV Online ndio habari ya mjini hii hapa.